Matatizo huwa hawaishi kwa siku moja, na hatuwezi kutegemea nchaji aliyeko sasa awe amebadilisha kila kitu ndani ya miezi 3. Tunampa muda wa yeye kubadilisha, lakini utaona kulikuwa na wizi mkubwa, na nyie mmeona wamekiri hata watu wa maabara. Maabara walikuwa wanapata milioni 5, milioni 10, si ndio? Milioni 10 kwa mwezi, lakini baada ya mabadiliko wanapata milioni 22. Hiyo milioni 22, hilo milioni 12 ilikuwaga wapi? Manake kulikuwa na fedha ambazo zinaishia mikononi mwa watu wachache. Lakini ukienda orthopedics walikuwa wanakusanya milioni 5, walikuwa na shilingi milioni, na sio kwamba Watanzania kulikuwa na milioni 5, lakini leo wanakusanya milioni 25 kwa mwezi. Zilikuwa zinaenda wapi? Lakini utaona mapato yao yalikuwa milioni 200 kwa mwezi, si ndio? Lakini leo milioni 361. Ina maana milioni 161 ilikuwa inakwenda wapi? Lakini tutaambiana kwamba dawa hamna, nini hamna. Lakini utaona tumekwenda pale ndani tumekuta, na utaona watumishi pale ndani wamekiri kwamba kuna tatizo. Na mimi nachofurahi ni kwamba pale mtu anaponavomwambia nina ushahidi, na ni kweli na ushahidi, na namshukuru ule wa maabara kwa sababu alikuwa na ushahidi ambaye yeye anatakiwa aende moja kwa moja kufungwa. Umenielewa, wale wa maabara, si ndio? Lakini wamekiri usitoe huo ushahidi, tunaomba tutabadilika. Mimi nafikiri tuwape muda wa kila mtu anyooke. Ni ujumbe nataka watu nchi nzima wapate ujumbe kwamba sio kwamba hatutanii na kwamba unavyotuibia sio kwamba hatukuoni, tunakuona. Ndio maana tumekuja hapa Mount Meru, tumeweka ushahidi mezani, unauona wewe mwenyewe kosa lako kwenye faili. Na mimi sijamuomba in charge, kwani in charge nimekuomba? Raimo nimekuomba, si ndio? Lakini mimi na ushahidi mpaka x-ray ya mtoto ambaye ameingia amepigwa x-ray kwa sababu hajataka kutoa hela za rushwa, na ni mtoto chini ya miaka 5, hela za rushwa akakataliwa kutibiwa, imebidi aende kapigwa hospitali nyingine. Tuna evidence za kuibiwa sisi maabara, na kushukuru inchaji umekuja na ndio iliyofanya mwenzako tukamtoa. Tumeibiwa maabara, wamesema na watumishi wa maabara, kiongozi, tunakuomba hii masuala ya kuusima ushahidi usitoe, tutakufa. Sasa unaweza ukitoa maushahidi mengine unafuta idara nzima. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba ukiangalia unafuta idara nzima, lakini wengine tunasema mafaili, mmeona tunayo mafaili, yani watu wanafanya huduma lakini wanapita na fedha za serikali zinapotea. Hiyo ni moja, na dawa zinapotea. Na umeona watu wa pharmacy na wao wameonyesha kwamba ukweli kuna tatizo na watajirekebisha, na ile mambo ya dawa kuibiwa itaisha ili wananchi. Kwa hiyo utakuja kugundua kwa ujumla wake kwamba swala la kusemekana dawa zipitikani vitendanishi ni swala la tabia ya watumishi. Kuna kiwango fulani tunatakiwa tuongeze juhudi kwenye eneo la swala la dawa, lakini asilimia 75 ya matatizo yanayozungumzia kwenye hospitali zetu yanatokana na uadilifu, yanatokana na uwajibikaji. Wote tukiwajibika, kazi itafanyika. Lakini huu ni ujumbe kwa nchi nzima.